Wacha nifike labda kama kuna mtu ako na swali katika hoja hiyo kabla hatujaendelea. Hebu nione Wakristo wangapi tuko hapa. Bwana asifiwe. Asante sana. Waislamu wangapi wako hapa? Waislamu. Ah, shekhe bwana. Wewe ni shupavu bwana. Nisalimie tu, nisalimie ukipita bwana. Yaani hapa leo tunaangalia mada nzuri sana. Waalaikum salam. Angalia, simsalimie yule bwana kidogo ukipita tu yule. Leo tunaangalia ibada ambazo zinafanyika msikitini ni feki, hazikubaliki. Labda kama utasema ni ya kweli, mkaribishe kiti bwana.
Karibu tu dakika 2 tu. Dakika mbili ukai sana.
Maana Muhammad anasema ukiulizwa swali kuhusu elimu ya dini na ukaificha, siku ya kiyama ni motoni.
Mwalimu.
Hiyo ni hadithi nzuri tu. Hebu mpe maiki kidogo.
Kidogo dakika 2 uende.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko mzima eh?
Yes.
Mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo.
Haya, mimi naitwa Abraham.
Abraham, wewe ni Muislamu eh?
Yes.
Sasa hapa kuna hoja ambayo tumeweka hapa. Hivi vitabu unaona kwenye meza vimetambua leo ibada ambayo mnafanya misikitini haikubaliki. Wewe unaonaje?
Kwa nini?
Kwa sababu moja, Mungu anasema ukienda kwenye sehemu ya ibada uvae viatu. Sio wewe unatoa kiatu?
Yes.
Kwa andiko gani uliambiwa utoe kiatu?
Saa hii sikuwa tayari. Nimetoka kwa
Sio unatoa ama unafuatanga tu blindly bila kujua?
hapana.
Wewe ulisilimu tu.
Si eti nilisilimu. Mimi.
Umezaliwa Muislamu na hujaijua kwa nini mnatoa viatu.
Yes. Oh.
Maana Muhammad alikuwa na swali na viatu, nikuonyeshe.
Eh.
Mpe usikie. Na suka tu chini bwana, kwa kiti kiko pale.
Alulu Marjani.
Alulu al-Marjan imetolewa kwenye Bukhari.